Ebana, mtazamaji wa Bio Media Channel, karibu sana mwanafamilia, karibu tena na Official Rose D. Kama ilivyo kawaida, tunagedha hia moja kwa moja, unahabarika na ile yote habari ambayo imeweza kumake headline, si ndio? Leo tunamwangazia bidada Zari. Unaambiwa Zari kuachana na Diamond Platnumz, mtasubiri sana. Zuchu kazi anayo, mama mzazi wa Diamond Platnumz anampenda Zari balaa. Mambo yamekaaje kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia mzazi mwenzake, lakini pia mama yake mzazi. Unaambatana na mimi mpaka tamati. Tunaambiwa licha ya kutengana, Zari the Boss Lady lakini pia na Diamond Platnumz wameendelea kudumisha uhusiano wao mzuri kwa ajili ya watoto wao, na mara kadhaa pia wameonekana wakishirikiana katika shughuli za kifamilia, jambo ambalo linaonyesha ukomavu na heshima. Ni kwa miaka kadhaa sasa, mashabiki wengi wamekuwa wakisifu jinsi ambavyo wanaweza kuweka kando tofauti zao binafsi kwa ajili ya malezi bora ya watoto wao wawili, Tiffah na mwenzake kaka yake, kitu ambacho mastaa wengi pia kimewashinda. Lakini kabla ya Zari, tayari Diamond Platnumz alishawahi kuwa na uhusiano na wanawake wengine tena maarufu kutoka katika tasnia ya burudani, lakini Zari ndiye wa kwanza kumzalia watoto. Hii iliweza kumfanya Zari kuwa na upekee zaidi, hasa pale ambako anatazamwa na Bi Sandra kama Mama Dangote maarufu ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, na ni Zari ambaye alimletea mjukuu wake wa kwanza kutoka kwa Diamond Platnumz, mjukuu ambaye alifahamika kwa jina la Tiffah. Kingine pia, Diamond ana mtoto mmoja pekee wa kike, Tiffah, ambaye mama yake ni Zari. Watoto aliozaa na Hamisa Mobetto na Tanasha Donna kutokea nchini Kenya, wote ni wa kiume tunafahamu. Sasa hili limemjengea upekee Zari kiukweli katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia limemfanya Tiffah kuwa mtoto maarufu zaidi wa Diamond Platnumz, akifuatiliwa na watu zaidi ya milioni 4.6 kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Na kwa Diamond Platnumz, Zari ndiye baby mama wake mwenye uwezo mkubwa sana zaidi wa kiuchumi, akimiliki miradi mikubwa ya kibiashara, vyuo, magari pamoja na majumba ya kifahari huko Afrika ya Kusini. Lakini pia ingawa anajimudu Zari, lakini bado ana busara zake kichwani. That wise pia tunasema Zari ni mmoja tu kwa Diamond Platnumz, mwanamuziki wa Bongo Flava na mwanzilishi wa WCB Wasafi. Sasa pindi walipoachana mara tu baada ya mfululizo wa visa vilivyotajwa na visivyotajwa, walishia kutupiana vijembe wao kwa wao mitandaoni bila kuhusisha familia kwa ujumla. So hili limeweza kumtofautisha Zari na watu wengine. Utakumbuka mnamo Aprili 2020 Tanasha akiongea na jarida la True Love huko nchini Kenya aliweza kumtambulia ama kumshambulia vikali Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake kwa madai ya kwamba alikuwa anaingilia mahusiano yeye na Diamond Platnumz, huku Diamond akishindwa kumwambia kuwa amevuka mipaka. Yani mama alikuwa anaingilia mahusiano ya mtoto wake. Nukuu ya Zari nipitia nayo, anasema kumheshimu mama mkwe au mama wa mpenzi wako ni jambo ambalo linastahili kabisa, lakini wakati mwingine huyo mama anaweza kuvuka mipaka na kuanza kuendesha uhusiano wenu. Aliweza kusema kwamba Tanasha Donna na kuongeza jambo hilo liliweza kumshinda kwa sababu yeye sio mtu wa kuendeshwa. So Tanasha yeye alishindwa kiukweli. Lakini pia Zari hakuwahi kufanya hivyo, na ndio sababu pia imekuwa rahisi kurejea Bongo mara kwa mara na kupata mapokezi makubwa kwenye familia ya mwimbaji huyu Diamond Platnumz, ambayo mara nyingi huwa ni drama za hapa na pale. Lakini pia uhusiano wa Zari na Diamond utaweza kukumbukwa na watu wengi sana. Mathalani mwezi Mei tarehe 31 mwaka 2018 hivi Diamond aliweza kuachia wimbo wake wa Iyena. Katika video ya wimbo huo bwana alimshirikisha Rayvanny, lakini pia Zari alitokea katika video hiyo. Zari na Diamond kiukweli alicheza kama watu wanaopendana waliofunga ndoa, walionekana kama maharusi wa kweli kiukweli. Kama ni mara yako ya kwanza kuwaona, basi hujui chochote kuhusu wao, ungeweza kudhani kwamba ni kweli. Lakini pia wakati video hiyo inatoka haikuwa na msisimko mkubwa, kwani tayari walikuwa wamekwisha kuachana, huku Zari akisusia kabisa upande wa promotion wa video hiyo huko mitandaoni, kama sio yeye yani aliyotokea katika kichupa kile ambacho kiliweza kutolewa. Itakumbukwa pia uhusiano wao uliweza kudumu kwa takribani miaka 4 tu na kujaliwa kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah mwaka 2015, lakini pia kaka mkubwa Nillan mwaka 2019 ambao Waliishi Afrika ya Kusini na mama yao Bibi Zari pamoja na kaka zao watatu ambao pia ni watoto wa Zari. Jamani, sio katika kila familia Diamond tu, katika familia ya Diamond tu Zari anakubalika. Hapana, bali pia hata katika baadhi ya makampuni Bongo, kwani ameendelea kumpa dili za ubalozi kutokana na nguvu yake ya ushawishi hasa mitandaoni. So ni mara nyingi tu tumeweza kushuhudia Zari akiweza kutoka Afrika Kusini huko kwao na kuja Bongo kusaini dili mbalimbali. Hilo liliweza kufanya baadhi ya mashabiki kuwataka wanaotoa dili hizo kuwa wazalendo kwa kuwatazama na mastaa wa ndani pia, yani wanaotoka Tanzania na sio nje ya Tanzania. Lakini pia star wa filamu Bongo Shamsa Ford alikuwa na mtazamo tofauti, akieleza kwamba hakuna mfanyabiashara atakayekubali kumchukua star wa Bongo kisa uzalendo tu alafu apate hasara baadaye. Lakini pia Shamsa aliongeza kuwa baadhi ya mastaa wengi Bongo wanajulikana kwa mambo ambayo si mazuri, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri kwa chapa za kibiashara ambazo zinapambana kulinda soko lao na kusaka wateja wapya. Shamsa anasema katika nukuu yake kwamba maana kama jamii inakudharau, hata hiyo bidhaa unaoibeba itadharaulika. Kikubwa tujifunze, tujitunze. Swala sio kujulikana, ni swala ni kuwa unajulikana vipi, watu wanakutambua kwa lipi. Anaweza kuzungumza hayo Shamsa Ford. Lakini pia anasema ni vizuri tumetumia sasa tujipange na kufukia mashimo yaliyotoboka ili na sisi tuheshimike na kuthaminika. Anasema hayo Bibi Shamsa Ford. Itakumbukwa Zari kutokea nchini Uganda ndio mwanamke mwenye wafuasi wengi zaidi Instagram ukanda wa Afrika Mashariki, akiwa na milioni 12.6, huku akifuatiwa na Hamisa pamoja na Wema Miss Tanzania mwaka 2006. Ni tamati mtazamaji katika simulizi inamhusu Bibi Zari. Una maoni gani? Utaweza kuandika kupitia Biomedia Channel. Msimuliaji ni mimi Official Rose D. Till next time, kuna update za habari mbalimbali.